Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani ndani ya mwezi wa Qur'ani. Leo tena tupo katika kipindi kizuri sana, kipindi pendwa ndani ya ZBC2. Hiki twazungumzia Jifunze Qur'ani, na kwa kuwa huu ni mwezi wa Qur'ani, basi sina shaka upo karibu sana na umejiweka tayari kwa ajili ya kujua leo tunajifunza nini. Kuna mengi ambayo tutajifunza kupitia sura kadhaa, lakini leo ipo sura hapa tutamuuliza imamu baada ya kukusalimia. Maana imamu yupo hapa, Imamu Harub Khamis bin Hassan yupo hapa, na walilahi alhamdu. Twende mmoja kwanza kusalimia, alafu tutaenda kuzungumzia yale ambayo katika siku ya leo ametutayarishia mwalimu wetu huyu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya ni salamu hiyo ambayo ametoa Imamu Harub Khamisi, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, lakini kwa niaba yako mtazamaji naitikia kwa kusema wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Imam, mtazamaji wa kipindi hiki hivi sasa yupo tayari, lakini kwa kuwa yupo katika kupokea kipindi hiki ama kujifunza katika kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, lazima tumwambie juu ya udhamini wa kipindi hiki.
Naam, ndio.
Maana mambo haya yanaundwa kwa mambo.
Ndio.
Sasa bila shaka unayo maneno kidogo ya kuweza kumwambia ili ajue kwamba hiki kipindi kinahitaji udhamini. Hili naomba ulisemee wewe.
Naam, kwa hakika maneno aliyozungumza ndugu yangu hapa al-akhi al-Ustadh Said Mpeta ni maneno mazuri na ni maneno muhimu, lakini ni maneno ambayo yana fadhila kwa pande zote. Kawaida unapolidhamini jambo la Mwenyezi Mungu ili lipate kwenda, una fungu kubwa katika dunia na akhera. Kwa hiyo malipo Mwenyezi Mungu akiyaleta katika jambo hili, sisi unaotuona hapa tunaotenda tuna fungu letu. Wewe ambaye utadhamini una fungu lako la kukuendeshea maisha tu katika dunia hii, lakini una fungu lako akhera ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa sababu ulipigania kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwaenee, kama sio Tanzania, Afrika, kama sio Afrika, dunia nzima. Unaonaje ukatajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ulichangia na ulikuwa sababu ya kufika Qur'ani huko inakofika? Hebu mtazamaji angalia, hasa kwa wewe ambaye una uwezo wa kulidhamini jambo hili. Sisi huwa tunapokea simu kutoka nchi mbalimbali. Uganda wanaona kipindi hiki, Ghana wanaona kipindi hiki, Kenya wanaona kipindi hiki, Malawi wanaona kipindi hiki, na nchi nyingine ambazo mimi siwezi kuzitaja kwa haraka haraka. Wewe ukaamua kutangaza bidhaa yako, biashara yako, kwa maana hapo unatengeneza dunia yako, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tutengeneze dunia yetu. Lakini pia unapeleka mbele kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa upana huo. Wangapi wataelewa, wangapi watajifunza, wangapi watafurahi kwa kuona hili jambo, lakini wewe una fungu lako katika dunia na akhera. Kwa hiyo ni kuombe au niwaombe wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi ya kuweza kufanya hivyo, wafanye, kwani watafanikiwa katika dunia na akhera.
Haya mtazamaji, kazi ni kwako. Ikiwa unayo biashara, basi nafasi ya kutangaza bidhaa zako ipo hapa kwenye Jifunze Qur'ani ndani ya ZBC2. Imam, leo tuna mada gani?
Naam. Leo tunakwenda kusoma Maddul Iwadh.
Maddul Iwadh. Ni kitu gani hicho?
Maddul Iwadh kwa lugha ya Kiswahili haraka haraka tunasema ni mada yenye kuegemeza au kuegemezwa, kwamba tunaiegemeza mada yani tunaiegemeza tanwini katika mada.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano, kwa haraka haraka ambayo tutakwenda kuona kwenye mifano ile ya wazi ya nafasi, tutaona kwenye darasa letu.
Ndio. Sawa.
Lakini sasa hivi kwa ufupi nimweleze tu mtazamaji, nimtajie sura ambayo ni rahisi kuipata. Kwa mfano ukisoma idha jaa, ukisoma kwa mfano innahu kana tawwaba, madu iwadh ni katika hii ba, tawwaba, utaiona hii be imeunganishwa na alifu ambayo ndiyo mada yenyewe, lakini juu utaona kuna tanwini au fathateni, fataha mbili.
Ndio. Ndio.
Sasa ukisoma kwa kuunganisha tawaban bismillah, hapa inakuwa mada haipo, imekuja hukumu nyingine. Lakini ukisimama ndio inapatikana mada hiyo, utasoma innahu kana tawwaba. Tulichokiegemeza nini? Tumeiegemeza hii tanwini katika alif, ambayo hii alif ndio inaitwa maddul iwadh. Kwa marefu zaidi itapatikana kwenye darasa letu inshallah.
Mtazamaji, hayo ni kwa ufupi, lakini hebu twende darasani alafu tuone kwa mifano kadhaa. Naamini na wewe kwa kuwa una daftari, una peni hapo ama kalamu, basi utakuwa ukifuatilia na ukijifunza taratibu taratibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmaduka ya Allah wa nasta'inuka wa usalli wa usallimu ala rasulika nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana tena katika darasa letu hili katika kuendelea kujifunza Qur'ani na kanuni zinazotufundisha namna ya kusoma Qur'ani. Jana tulisoma Suratu Takathur, tutairudia mara moja alafu tutaendelea katika Suratul Qari'ah, sio? Na sauti yetu tutaitumia ile ile sauti ya Rasit, sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhaakumut takathur
ألهاكم التكاثر
hatta zurtumul maqabir.
حتى زرتم المقابر.
Kalla sawfa ta'lamun.
كلا سوف تعلمون.
Thumma kalla sawfa ta'lamun.
ثم كلا سوف تعلمون.
Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin
كلا لو تعلمون علم اليقين
latarawunna al-jahim.
Tusome wote kwa pamoja, alafu tuingie sura nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Al-Qari'atu mal-Qari'ah.
القارعة ما القارعة.
Wama adraka mal-Qari'ah.
وما أدراك ما القارعة.
Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
فأما من ثقلت موازينه.
فأما من ثقلت موازينه.
فأما من ثقلت موازينه
فأما من ثقلت موازينه
فهو في عيشة راضية.
فهو في عيشة راضية.
وأما من خفت موازينه.
وأما من خفت موازينه.
وأما من خفت موازينه.
وأما من خفت موازينه.
Kuna tofauti kati ya kha na kha. Kha kha, mbona tofauti yake? Kha ni khe kweli, lakini umeinyima sifa yake ya uzito. Khe na sifa ya uzito ndio tunaita tafkhim, sawa? Sasa lazima ikiwa na fataha khe au dhamma lazima iwe kha khu, tofauti ikiwa khi, umeelewa? Kwa hiyo amma man kha, isiye kha, mmenielewa vizuri? Wa amma man khaffat mawazinuhu
وأما من خفت موازينه
fahuwa fi 'ishatin radiyah.
فهو في عيشة راضية.
Wa amma man khaffat mawazinuhu
وأما من خفت موازينه
fa ummuhu Kitu tusemeshane mapema. Tumesoma alqari'atu malqari'a, sawa? Zote hizo zina tau marbuta, zinaitwa tau
Marbuta.
zile te. Zamani sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukifanya hivi, alafu nyota mbili hapa te za duara zinakuwa na nukta mbili, ndio zinaitwa tau marbuta. Te hizi ukisoma kama utasimama katika te hii, sheria yake nataka usimame kwa he yenye sakin. Tumeelewana vizuri? Lakini kama itakuwa te ile nyingine ile, ngoja niziandike hapa kwa faida ya wanaotufuatilia. Kuna te ya sampuli hii, umeiona hii?
Naam.
Te hii ndio tunaita tau ya.
Marbuta.
Alafu kuna te ya sampuli hii, umeiona? Te hii inaitwa maftuha, sawa? Sasa ukisoma aya inaishia na te hii, kama katika hiyo Alqari'a tulivyosoma, ukisimama unasimama kwa he yenye sakin. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a. Tumeelewana vizuri? Lakini ukikutana na aya ina te hii, unasimama kwa sakin na unaisoma te hii. Kwa mfano sura za mbele huko tukifika, idha shamsu kuwirat, kwa sababu kuna te hii ya maftuha. Te hii huwezi kusema idha shamsu kuwirat, kwa sababu kuna te hii. Te hii huwa inasomwa, bali utasimama kwa sakin. Nilikuwa nataka kutoa mfano huo ili tupate kuelewana vizuri. Kwa hiyo alqari'a, malqari'a wama adraka malqari'a, hizi kama unasimama utasimama kwa he yenye sakin, lakini ukipita utaisoma te kama ilivyo. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'a. Umeona ilivyokaa? Kwa hiyo hata hiyo adraka malqari'a kama unapita pia utaisoma kwa kuendelea na kuisoma ile te kama ilivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo usije ukakutana na aya zingine huko, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina. Kuna te sawa? Tumeelewana vizuri? Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Kuna te hii ta marbuta. Kwa hiyo popote ukikutana na neno unasimama kwa te hii, unasimama kwa he, ukipita ndio utaisoma kama ilivyo. Lakini kwa te hii ta maftuha hii unaisoma, ila utasimama kwa sakin. Tumeelewana? Hizi zimo ndani ya Qur'ani, wewe utakuwa unatizama hapa ninaposimama kwenye te hii, te gani? Tumeelewana vizuri? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Al-qari'atu mal-qari'ah
Al-qari'atu mal-qari'ah.
wama adraka mal-qari'ah.
Wama adraka mal-qari'ah.
Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth.
Yawma
Fa amma man thaqulat mawazinuhu, hapo katika mim fa amma, fa amma isisomwe hivyo, usisome fa amma, soma fa amma. Muona midomo yangu ilivyokaa, sio fa am, fa am. Kinachotakiwa ni ile tashdidi na ghunna iliyokuwepo katika hiyo idhaharu ghunna, sawa? Si ndio hukumu yenyewe? Tumesema nun ikiwa na shada, mimu ikiwa na shada inaitwa idhhar ghunna, maana yake unadhihirisha na unaghunia pia. Umeelewana vizuri? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah.
فهو في عيشة راضية.
Amma man khaffat mawazinuhu
وأما من خفت موازينه
wa amma man khaffat mawazinuhu
وأما من خفت موازينه
fa ummuhu hawiya
فأمه هاوية.
wama adraka ma hiya
وما أدراك ما هي
narun hamiyah.
نار حامية.
Haya, kuna mwenye swali katika sura hiyo?
Naam Sheikh, hapa katika idhaharu ghunna,
Moja.
pale katika idhaharu ghunna ile thumma, je, kuna haraka ngapi maalum ambazo inabidi ushikilie katika ile ghunna yako?
Ghunna zote zilizokuwa ndani ya Qur'an. Waweza ukakutana na idhaharu ghunna kama hiyo, waweza ukakutana na ikhfa alhaqiqi au shafawi, sawa. Alimuradi kwa maana ya ghunna, wizani wake ni haraka mbili tu. Hii kuzidi tena ni ubinadamu tu, mtu anazidisha, lakini ghunna zote wizani wake unakwenda kwa muda wa haraka mbili. Thumma latarawunnaha, thumma, sasa mtu akisema thumma la, hizi ni nyingi mno. Sasa zitakuwa mimi ngapi? Na hizo shada hapo zitakuwa ngapi? Kwa hiyo inatakiwa haraka zake za kuighunia ghunna yoyote iwe kipimo chako haraka mbili. Na jana tulieleza kipimo cha haraka mbili. Kwa hiyo ni vile usizidishe. Lakini kingine tuliwaambie kwa faida ya na wanaotufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Jifunze Qur'ani. Qur'ani unapotaka kujifunza, wakati unajifunza usione tabu kusikiliza wasomaji kokote kule duniani. Lakini mimi leo nashauri, kuna wasomaji wengi sana. Unaweza kumsikiliza Sheikh Abdurrahman Al-Hudhaifi, imamu wa msikiti wa Mtume Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikilize, sikiliza sauti yake anavyokwenda, lakini pia sikiliza zile ahkami ambazo sisi tunakufundisha ziko tofauti. Ukiona kitu tofauti tuulize.
Na watazamaji tuulizeni, namba yetu inapita kwenye TV. Sawa. Lakini pia unaweza kumsikiliza Sheikh Muhammad Sadiqi Minshawi almarhumu huyu rahmatullahi alayhi. Sikiliza ile tartili yake, sikiliza mpangilio wa ahkami zake. Lakini unaweza kumsikiliza Sheikh Mahmud Muhammad Al-Husari, sikiliza tartili yake anavyokwenda. Sasa wasomaji wako wengi, lakini mimi kwa haraka haraka na kuchagulia hao. Sawa? Chukua redio yako, sikiliza vizuri hizi hukumu unavozisoma wewe na wao unavyowasikiliza wanavyozitumia. Ndio haya tunasema sisi, au kuna vitu viwili tofauti? Maana hukumu ni hizi hizi, hakuna mabadiliko kusema huyu anasoma Qur'ani ya nchi fulani, kwa hiyo ile ni tofauti hukumu zake na hizi. Hiyo tofauti inakuja kwenye kiraa, kwamba huyu hasomi kiraa hiki cha Imam Asim, labda anasoma kiraa cha imamu mwingine, inawezekana baadhi ya hukumu zikatofautiana. Lakini hii tunaosoma sisi hapa tunasoma ni kiraa cha Imam Asim ambacho rawi wake aliyekipokea ni Imam Hafs. Tunasoma riwaya ya Imam Hafs. Ukienda huko Afrika Magharibi, huko Morocco, Libya, kule wanatumia Imam Qalun. Misahafu ya kule ni ile ya Imam Qalun an Nafi', ndio inafanana kisomo kile na riwaya ya Imam Warsh, ambaye huyu Warsh naye kapokea kwa huyu Nafi'. Sasa huko tusiende, tuache habari hizo. Nachozungumza kwamba sikiliza wasomaji angalau hao watatu niliokutajia mimi, tafuta kaseti zao, sikiliza wewe, alafu uje darasani uone kuna tofauti ya kitu gani na kipi, utuulize hapa. Lengo letu kwamba wewe ubobee kwenye Qur'ani, usiwe una Qur'ani yako peke yako, ukienda nchi nyingine haisomeki. Itakuwa wewe hujasoma hizi kanuni. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo swali la Sharifu hapa ameuliza kwamba ghunna uizani wake ni kipimo chake hicho, japokuwa inaweza kutofautiana kwamba ghunna hii ya idgham, ghunna hii ya ikhfa, ghunna hii ya idhhar, hiyo inaweza kutofautiana. Tumeelewana vizuri? Wewe bwana unanielewa huko? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Al-Qari'atu mal-Qari'ah.
Al-Qari'atu mal-Qari'ah.
Wama adraka mal-Qari'ah.
Wama adraka mal-Qari'ah.
Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth.
Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
فأما من خفت فأما من ثقلت موازينه
وأما من ثقلت موازينه
فهو في عيشة راضية.
فهو في عيشة راضية.
وأما من خفت موازينه
وأما من خفت موازينه
فأمه هاوية.
فأمه هاوية.
وما أدراك ما هي.
وما أدراك ما هي.
Narun hamia.
نار حامية.
Haya, sasa nataka tusome wote ili tuingie kwenye kipengele kingine cha masala ya ahkam. Sawa? Haya, sote.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية.
Aya, hebu tusomee.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية.
Sasa kuna jambo moja hili muwe nalo makini. Wenyewe watu wa ilmu ya tajwidi wanaita mubalagha, yani kufanya kitu zaidi ya kiwango ulichotakiwa kufanya. Inategemea, inawezekana ikawa katika hizi harfu zenye sifa ya tafkhim, alqa, alqari'a, sio alqa. Sasa jitahidi hii qa yako kweli ya tafkhimu, lakini isije ukazalisha, yani ukaifanya sana ile tafkhimu ukazalisha wau. Alqa maana imezidi, iwe alqa, ule uzito unatokea pale inapotoka harfu, na hiyo qafu au khe au re si harfu za midomo. Jamani, tukisema midomo katika fani, midomo ni hii, kila mtu ana midomo hii miwili.
Naitwa Saidi Ibn Ramadhan Ibn Mnyani.
Wajina wangu.
Naam.
Mashallah, Said wa Said, wewe ndio utabaki hivi.
Tena Saidi bin Sheikh Ramadhani. Sababu babangu alikuwa si mtu ajabu, babangu alikuwa yuko vizuri kama alivyo Harubu.
Alikutengeneza.
Mimi hakunitengeneza, alinichezea chezea. Yeye alitengeneza sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba hilo ndio jina langu, Saidi ibn Sheikh Ramadhani Mnyani.
Mm. Sawa. Mm. Taib.
Na nimezaliwa kijiji kimoja wanaita Mwengele. Ile Mwengele ni kitongoji, lakini kijiji chetu kinaitwa Gumba, Masaki, wilaya hiyo Masaki.
Gumba.
Na mkoa wa wapi?
Mkoa
Wa Kisara, wa Pwani.
Pwani. Kisarawe, Kisarawe unazungumza.
Kisarawe, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe.
Pwani. Sawa.
Ni kweli nikapata maarifa yangu ya dini hapo machache, lakini kwa sababu nina uchu sana wa kufundisha,
Pale kabla hujaenda kwenye kufundisha, aliyekutengeneza ukawa hivi sasa na wewe kila unapopita Sheikh Saidi bin Sheikh Ramadhani ni nani hasa? Tangu kule Kisarawe mpaka kuja hapa, kama ulienda sehemu nyingine?
ndio maana nilikwambia mimi ndo naitwa Sheikh Saidi bin Sheikh Ramadhani Mnyani.
Mm. Sawa.
Alinitengeneza kiasi, yani kiasi, Sheikh Ramadhani wa Mnyani, warhamhu waskinu fi janna.
Mm. Alhamdulillah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu janna.
Nilipotoka na kule, baada ya kuona hali ya kijiji, hali yangu mbaya nazidi kuwa mtihani, kaona bwana, haya mambo ya kusoma tena ngoja niache, niendelee na mambo mengine kama kutafuta kibarua nini.
Mm. Mm. Umri unakuwa na naona unataka kuwa kama vijana wenzio.
Umri unakuwa na mimi nilichofanya sikioni kama vijana wenzangu.
Ndio. Mm.
Sheikh, nilipotoka na hapo nikaja Dar es Salaam, nimemaliza mavyuo, maana nilikuwa si mtulivu.
Sawa.
Nikaja kwa bwana mkubwa mmoja aitwa Sheikh Ahmad bin Sheikh Shomari hapo Mnyamani hapo, Sheikh Ahmad bin Sheikh Ahmad Shomari.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa pale kwa muda mrefu ama mfupi, nasoma soma nasoma soma nasoma soma, baadaye nikaona hebu nianze kuwafundisha wenzangu hii alifubea ambaye niko nayo niliyoipata kidogo, mpe na mwenzio.
Mm. Ulioipata. Mm. Mm.
Haya ndio nikafungua madrasa. Yaani sijafungua, kabla sijafungua kuna mtu mmoja aitwa Sheikh Matari, Allahumma fillahu warhamhu waskini.
Mm. Mm. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu.
Nilikuwa naye hapo eneo, baadaye ikawa hatukubaliani, atakaye nataka mimi sio hapa hapa Mnyamani hapo.
Mm. Maeneo gani hayo? Mm.
Hapa hapa.
Sawa.
Basi nikafanya hijra, nikatoka pale nikaenda kumwomba mama mmoja, mama mtu wa kheri, alhamdulillah.
Mm.
Mama, mimi naomba nikae hapo ukutani niwapitishe watu alfu bete.
Mm.
Sema, baba, kwa mimi sina matatizo, si unaye Salum huyo, unaye Shamu unampitisha, kwa hiyo na huyu na wewe kuwa hapa ndio itakuwa vizuri.
Mm. Mwaka gani huo?
Huo mwaka ni 2000 na kitu kama hichi, kichwa kibovu kidogo, lakini si muda mrefu sana, kwa sababu mimi shekhe nimefundisha, sijakuwa na muda mrefu.
Mm. Sawa. Sawa.
Baada ya kuona nakwenda, halafu mbona hata mtoto mmoja nsimuache, na yeye akaniombea Mungu nikienda akhera mimi.
Mm. Ndio. Ndio.
Na sisi tunaambiwa kwamba mtu mzuri ndiye ambaye ameacha watoto anamwombea dua baba yao.
Mm.
Hawa wanafunzi watakuwa kama wanangu, wataniombea dua baada ya kufa kwangu.
Ndio.
Basi muda mrefu nikawa nimebaki hivyo bila kufundisha, nikawachukua watoto nikawa nafundisha pale chuoni kwa Sheikh Juma hapo, ambao ndo wao wanitimua mimi.
Mm.
Sasa nikakaa pale na wapitisha pitisha, kama unavyojua Sheikh Mpeta, huwezi ukawa uko chuoni halafu ukawa uko peke yako tu.
Ndio.
Na utafuta wenzangu wanapitisha watoto maarifa na mengineyo mengi.
Ndio. Sawa.
Basi tukaenda mpaka aliponiamua sasa, bwana, hapa pamekushinda. Ndio hivyo akanipa barua ya kuondoka pale mwaka 2007, 2008, vitu kama hivi, wakanitimua pale 2008, katikati, sina kumbukumbu, lakini kwa utu uzima wangu naona hivi ndivyo ilivyo.
2007, 2008. Sawa.
Ilikuwa Jumanne moja, tarehe sikumbuki, maana sijakuwa mzee, kumbukumbu zinaondoka.
Mm.
Nikaitoa barua Jumanne kutoka kwenye nyumba,
Kutoka wapi? Ndio.
watoto wa Bwana Juma Mrefu, Ndani yao kuna wanafunzi wangu watasoma kama miezi mitatu, mimi hapo chuoni kwangu. Kaletea barua usiku wa saa Jumanne. Jumatano tunahitaji sehemu tu utusaidie. Mimi nikawaambia kwamba sio niwasaidie, niwape, ni eneo lenu. Kwa hiyo nitawapa eneo lenu, mmenipa kwa wema na mimi pia nitarudisha kwenu kwa wema. Pamoja kwamba hamkunipa, hamkunieleza kiadabu, mnaniomba Jumatano Alhamisi au Jumanne Alhamisi nirudishe eneo hili. Basi ni kweli mimi shekhe Jumanne au Jumatano Alhamisi nikarudisha ile jambo. Na ile alipeta barua usiku, mimi nikaenda kutoa batu usiku ule ule. Sasa mimi nina hasira za kipozipozi. Sababu wao walikuwa tight sana kwamba wanataka ile eneo lao. Sasa hivi tukimpeleka Haroub huyu bwana wapi chuo kilikuwepo hawezi kujua. Na magenge hapo, kuna masaluni, kuna kila kitu. Lakini yao nilijua kwamba wanataka mapesa. Waliponitimua pale nikaomba, kwa sababu napenda kufundisha. Bado nina nia kwamba hii alfubea ambayo niko naye mimi niwape wenzangu naye, wakishakuwa wazuri wameendelea vizuri, basi wataenda huko mbele wakina Sheikh Haroub na kina Sheikh Mpeta.
Ndio. Allahu akbar.
Unaona bwana, basi nikamwambia sawa, nikaja kwa huyu mama hapa. Mungu pia amrehemu bi mkubwa, mtu wa kheri huyu. Alama fillah warhamha. Naam. Mnyana sasa hapo chochoroni pata kufaa. Nikamwambia hapa patanifaa. Lakini kule kulikuwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Mara hili, mara vikalio hamna, mara sitalibomoa jumba lenu, mara kaona huo ni iyamba nilipotoka sasa huko.
Kwenye madrasa gani hiyo inaitwa?
Swaghira tu bado.
Ilikuwa Swaghira.
Swaghira tu Islamia, naam.
Sawa.
Ipo hii,
Sio tumetimuliwa kwa tukaja tukuomba hapa.
Na bado hii inaitwa Swaghira.
Mpaka kishukutwa. Haroub anaijua.
Kule walipokuandikia barua sasa hivi kukoje?
Aya yamejengwa maduka, magenge, masaluni, kutafuta riski.
Allah
hakuna tena Qur'ani pale.
Hakuna Qur'ani wala hadithi za Mtume, hakuna pale.
sallallahu alaihi wasallam. Ukaja hapa.
Nikaja hapa.
Ndio.
Si muda mrefu. Miaka si mwaka gani, miaka 9 mingapi? Hebu angalieni kutoka juu kuja chini huku miaka 9, 10 mpaka imefikia mpaka leo ni muda gani?
Yaani hapo umefika mwaka gani?
Hapa 2010 hapa.
2010.
2010, 2009, lakini hasa 2010.
Basi mpaka hii 21 maana yake
Miaka 11, 12.
miaka 11 12.
12 ya kama nilivyosema mwanzo, alhamdulillah sijakosea.
Alhamdulillah.
Sasa tukawa hapa tunaendelea na kufundisha, na kama nilivyokuambia madrasa kama hizi sisi ni watu wazima.
Ndio.
Tunamtafuta Haroub, njoo hapa bwana. Huo unawapitisha watoto kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa ambacho unakijua, Mwenyezi Mungu akuwezeshe uelekeze. Basi kweli Haroub akija hapa ndo anakuwa amefika, tunakuwa yeye maalim na mimi babu. Tunakwenda katika hali hiyo mpaka hapa tulipofikia. Lakini changamoto hapa ni nyingi na tunakosa kutanua madrasa kwa sababu hapa ni uchochoroni.
Ndio.
Siku yote unaweza kwamba bwana kama yale kule yakatokea. Kwa hiyo kijumla tumekwama. Kama unavyoona vikalio hivi ni tabu, ukiegemea mpeto ama ukitoka utatoka na udongo hapo.
Sawa, hivi sasa labda kuna wanafunzi wangapi?
Sasa nina wanafunzi 65 ambao wanahudhuria Jumapili na Jumamosi.
65.
Siku za kawaida wanahudhuria wanafunzi 40, 42 kwa sababu siku za skuli.
Ndio.
Na wanaingia hapa chuoni saa 10:30 mpaka saa 3 usiku kila siku.
3 usiku. Sawa.
Mchana si unajua ndugu zetu wapo mashuleni na mambo yetu ya huku Buguruni, awe mpeta huyajui, anajua Haroub kwamba ni mambo ya tabu tabu.
Wapo mashuleni. Da. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kijumla ni kwamba tunajitahidi sana na walimu niko nao alhamdulillah.
Ndio. Una walimu wangapi wanaokusaidia?
Walimu wawili watatu, Sheikh Abbasi, Sheikh Ali na Shekhe nani huyo wanamuita wenyewe, sio tunamuita Mbigili, lakini maarufu hasa anaitwa Nurdin, wako hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kidogodogo, tunachechemeana chechemeana kwa hali zetu zilivyo.
Sawa. Sasa kwa kuwa kama ulivyosema eneo ni dogo, halina vikaliwa vizuri, na mtazamaji naamini yeye ni shahidi wa hili. Katika eneo hili ipo sehemu ambayo labda mtazamaji anaweza akasema kwamba tunaweza kununua kama uwezo upo? Ipo sehemu kama hiyo katika tafiti zako?
Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba nina mwaka wa 4 nimelipata eneo lilikuwa likiuzwa 35,000 kwa ajili ya kununua.
Sawa. Ndio.
Hivi sasa ni 50,000.
Limepanda.
Au milioni
Nacheka kama zuri, milioni
35, sasa ni milioni 50 tena.
ni 50. Lakini nikilialia sababu wale vijana wangu, ndugu zangu, sahiba zangu, Waislamu wenzangu, lipo hapo kona karibu tu na madrasa yetu hii, lipo hapo kona hapo, kana huyu tu unarudi hivi. Kwa hiyo swali nimeshindwa kulijibu kwamba lipo bwana eneo, si nimejibu vizuri?
Umejibu vizuri, tunaamini kabisa changamoto ya hapa anayozungumza shekhe wetu hapa leo, anasema eneo kwa kweli ni finyu, wanafunzi ni wengi, lakini eneo jirani hapa lipo. Ni jukumu lako mimi na wewe, hebu tushirikiane. Shekhe anapenda kuacha watu ambao watakaomwombea dua, lakini mimi naamini na wewe unataka kheri, sehemu hii iweze kufundishwa Qur'ani. Anachokidai, anachokiomba kutoka kwako mtazamaji, juu ya kwamba hapa ni finyu, lakini bado ataendelea kufundisha kama hajatokea mtu, lakini ikitokea basi eneo lipo. Hebu mtajie namba
Anamba,
za kukutafuta ili aweze kufika siku yote Mwenyezi Mungu akimpatia nafasi. Naam.
Mheshimiwa mtazamaji na pia msikilizaji na pia mpenda kheri,
Ndio. Ndio.
namba zangu mimi ni 0654 76 66 74. Ni Tigo.
Sawa.
Airtel 0784 25 16 34, 25 16 34. Hiyo ndo namba yangu ya Airtel ambayo mimi natumia, hasa ya Tigo naitumia sana. Lakini ndugu yangu, tusiseme Muislamu kwa sababu sasa akatoka Muislamu akasema iko wapi hiyo nyumba, akainunua. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, naomba asikize maneno haya. Mimi nateseka sana katika vijumba vya kuomba, teseka sana.
Upo pembezoni mwa nyumba, uchochoroni.
Nipo mzee mwenyewe. Nasoma hapa, ni aibu kuzungumza, lakini haja kubwa nafanyia nyumbani.
Allah,
Mtoto akitaka haja anaenda nyumbani. Wananipenda tu babu yao kuwa na mimi, lakini wangeshaondoka saa hizi.
mazingira magumu.
Inatisha. Kwa hiyo Bwana Mpeta, elewa hilo kwamba mimi babu yako Mzee Mnyani nipo katika hali mbaya sana, na kufundisha napenda.
Sawa. Mzee wetu kama anavyojieleza na unaona ni kwa kiwango gani yupo katika kuhakikisha vijana wa Kiislamu wanapata dini, na uzuri ulioje vijana hawa kwa uchache katika muda huu tuliofika hapa, utawaona wachache wakisubiri masomo, lakini kubwa na muhimu eneo hili ni finyu, na kama anavyosema kuna vitu ambavyo saa nyingine si vizuri kuvizungumza, lakini kavizungumza, wewe una hikma na unajua. Hebu tujitoe tuje hapa maeneo gani haya yanaitwa?
Haya yanaitwa Buguruni Maruzuku.
Ndio
Buguruni kwa Maruzuku.
Maruzuku. Na namba ndio hiyo, unaweza ukafika hapa Buguruni Kwa maruzuku si mbali, naamini hata ukiwepo nje ya nchi basi utahakikisha, na tunaamini kwa mawasiliano hayo waweza kufika kwa mzee wetu hapa. Sisi tumefika. Kiukweli inasikitisha kuona kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinasomwa katika mazingira kama haya. Tutakuja kuulizwa kwa vile tunavyovimiliki, tumeyaona haya mambo lakini hatukuyashughulikia. Nasi kupitia vyombo hivi tumeona ni vizuri tukakutana na wakongwe hawa wanaosomesha Qur'ani. Kwanza wamesomeshwa Qur'ani lakini hawakukaa nayo, wakasema lazima na sisi tuitoe hii Qur'ani tusomeshe. Imam Harub, una lipi la kusema kuhusiana na historia ya mzee wetu hapa alivyoitoa kwanza, kabla hatujaendelea kupata historia yake? Naam.
Kwanza historia hii ya mzee huyu, nikitazama umri wake
Naam.
na alivyoeleza alikozaliwa na amesomeshwa na mzee wake, shekhe wake,
Ndio. Naam. Naam.
alafu mpaka leo hivi alivyo,
Ndio.
akawa bado amebaki katika swala la Qur'ani. Tunarudi kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema khairukum man taallama alqur'ana
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'allama.
wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'ani naye pia akaifunza ile Qur'ani.
Ndio. Kwa hiyo yupo katika hao wabora mzee wetu.
Watu bora yumo. Sasa nimwambie tu mtazamaji, hebu piga fikra kwamba hapa wanasoma Qur'ani watoto, mzee huyu anawasomesha Qur'ani watoto, mahala penyewe ile nidhamu yake, ile nafasi yenyewe ilivyo haifanani na heshima ya Qur'ani, lakini mzee bado yupo anasomesha.
Allahu Akbar.
Wewe unaotutazama sasa hivi, ni kweli unaweza kusimama kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu ukasema hukuweza kusaidia? Maanake hapa hata mikeka ni matatizo. Ni swala la aibu kwamba kitabu cha Mungu kinasomwa eneo hili na watu wanapita wanaona, wanapita wanaona. Mimi nasisitiza tu kwamba mtazamaji, hali hii, hebu saidia sehemu ambayo Mungu amepeleka kitabu chake. Mtume akasema huyo anayesomesha kitabu cha Mungu huyo ni mtu bora. Unaonaje na wewe ukenda kufatana na yule aliyekuwa bora, na wewe ukajiingiza, na wewe ukatengeneza vitu hapo, na wewe utanukia.
Allahu
Ukifatana na mtu mwenye anayeuza perfume, na wewe utanukia tu.
Ndio.
Ubora huu aliyoupata mzee wa kusomesha kitabu cha Mungu, na wewe ukaja ukasema mzee, usipate tabu, mimi nitatengeneza mahala, nitakuwekea choo, nitakuwekea mikeka, nitakufungia feni, ili kitabu cha Qur'ani kipate ile heshima yake ya juu. Sasa hapa hatuwezi kusema kwamba acheni msisome hali kama hii. Hapana.
Yaani najaribu kuangalia pia wazee wenye umri kama yeye, kuna mambo ya ovyo sana hufanya.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa.
Wazee wa umri wake badala ya kukaa kama alivyokaa yeye shekhe hapa kufundisha maneno ya Allah, wazee kama yeye hufanya mazito huko mitaani ya ovyo.
Subhanahu wa ta'ala. Kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa mimi nachokiona, kwanza kumpongeza mzee Mnyani kwa kusimama mahala ambapo aliposimama Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, mwalimu wa kwanza kuwafundisha watu alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam, kwa kipokea kwa Jibril. Mtume sasa akishapokea anafundisha watu, kazi ile ile anaifanya mzee hapa.
Ndio.
Ndio maana Mtume mwenyewe akasema huyo mtu ni bora, aliyejifundisha kisha akawafundisha watu wengine, huyo ni bora kwa sababu anafanya kazi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya, asante. Sasa nirudi kwako mzee Mnyani, shekhe wetu, mlezi wetu, baba yetu. Hebu tuambie katika harakati zako za kufundishwa Qur'ani na za kufundisha Qur'ani, jambo lipi katika maisha hayo lilikukera sana, limekuhuzunisha katika maisha yako?
Baada kuona
No.
asilimia kubwa haiendi sawasawa na dini, nikaona mimi ni mnyonge wa ilmu, Ni mfupi wa ilmu, lakini hapana, hivyo hivyo tutakwenda. Hawa nitakayowafundisha hapa katika ile ghadhabu mnaziona katika mtaa zinakwenda vibaya vibaya, hivyo hivyo tabu mashaka nitakuwa nao, na kama ilivyotangulia kusema, wakishafika mahala pazuri mwenye nitajua sasa mata kusoma jambo gani. Hilo ni kubwa, mimi mwenyewe na ukubwa wangu hapana huko, unaona. Lakini ilmu la hali lazima niwape watoto wetu. Endeni kwa Harub, endeni kwa Mpeta, basi watoka hapa wako vizuri kidogo.
Ndio.
Lakini kichonikera sana kwamba mazingira hayafatai na watoto wazunguka ovyo, wanafanya mambo ya ajabu. Tukutane hapa tupitishane machache kuwa naye. Kubwa kabisa ni hilo shekhe.
Haya, kwenye mapungufu ama kwenye huzuni nako kuna furaha.
Sawa sawa.
Katika maisha yako kuna kitu ambacho utakuwa unakipenda sana na kinakufurahisha sana wewe. Ni kipi hicho?
Mimi ninachopenda sana ni kweli nikwambie shekhe,
Naam.
kwanza naipenda sana Qur'an,
Sawa.
halafu nampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu nawapenda sana mashekhe hawa, nawapenda sana
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndio.
kuliko ninavyopenda mwenyewe mambo ambayo nayafikiria.
Ndio.
Naipenda Qur'an, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana kila mwaka nakuwa najaribu kumuita
Ndio.
kwa sababu ni mpenzi wangu.
Ndio.
Na kwa kweli kingine ninachopenda zaidi hakipo, kwa sababu huwezi kusema sijui napenda biliani, napenda sijui wali nazi, uko wapi? Wewe ugali wa muhogo na kisamvu, ridhika ndio umetoka na huko Mwengele huko.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ninachokifurahia mimi shekhe ni hayo mambo matatu sana sana.
Ndio.
Na usinichezee kwa Mtume sallam, usinichezee kwa Mtume kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Sasa kwa kuwa unampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu mtazamaji angependa kuona unavyopita katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam baba sallallahu salam. Naam.
Hebu pita kwanza tusikie.
Ala, kuna vitu kidogo hapa.
Haru mzee Mpeta atanisumbua.
Sasa wewe mpitie mistari miwili mitatu.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Hizo ndo mipito yangu midogo midogo ya kiutu uzima.
Ala Allah.
Nilikuwa mtu nimekufa sasa hivi.
Imam Harub, tunaenda ukingoni mwa kipindi chetu. Una lipi la kumuuliza mzee wetu kabla hatujafunga kipindi? Naam.
Mimi sina cha kumuuliza isipokuwa na rai.
Ndio.
Nataka nimpe mzee wangu, sahibi yangu huyu, rai yangu kwamba pamoja na kazi hii inavyokwenda, sisi unatuona leo tunasoma Qur'ani, tunakwenda sehemu mbalimbali, tunaaminiwa, tunasomesha wakati mwingine, lakini tumetokea kwenye mazingira haya, mazingira ya kukaa chini kabisa.
Ndio.
Afadhali hapa unaweza kuona kuna mkeka mbovu, hapa hakuna mkeka mzima, kuna mkeka mbovu. Sisi tumetokea chini kabisa, tukikaa chini kabisa tunasoma.
La ilaha illallah.
Tulivyokuwa wakubwa kidogo tukasuka makuti ndio tukawa tunakalia. Sasa kwa mazingira haya ni mshauri mzee wangu, kama Waislamu tushawaeleza, wanaona na wamekuona ulichoeleza. Mimi ni kushauri usione tabu kwanza kuendelea na kazi hii, endelea kusomesha Qur'ani, ndio utukufu wako na ndio heshima yako duniani na akhera.
Naam. Anaipenda anasema.
Dua zenu haru, dua zenu haru.
Naam, lakini jambo jingine, usione tabu katika hawa watoto wanaokuja kusoma hapa, wana wazazi wao, wana jamaa zao, wale wanaokubali kushirikiana na wewe, shirikiana nao, shauriana nao.
Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta pa kutokea inshallah.
Amin.
Amin.
Haya, neno lako la kuwahusia wale ambao wanapenda kujifunza Qur'ani, wasiopenda, wavivu na hawataki kukaa maeneo kama haya kufundisha Qur'ani, unalipi? Wito wako ni upi mzee wetu?
Nimepata hasara kubwa kwa sababu Qur'an ndiyo dira juu ya kila jambo.
Naam.
Kama alivyosema Sheikh Haru, amenukuu kwa Mtume sallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mbora kwenu yule ambaye anaisoma au anasomeshwa ama chochote kile, halafu naye akaitoa kwa wenzie.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kama hutaki kusoma Qur'ani, hutaki kukaa madrasani ukasoma, ukaanza kutafuta vibarua huko, vibarua fanya, lakini pia upate muda wa kuisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndo kila kitu, ndo dila juu ya kila jambo. Qur'ani ndo msingi. Kwa hiyo ndugu yangu nakuomba sana, unanitazama kama kijana, kama mzee, huja kuwa mzee kama mimi, kwa nini unaacha kusoma Qur'ani ndugu yangu? Mradi macho yanaona, basi nenda kwa walimu, hata wadogo wadogo, hata wajukuu zako wakupitishe. Usiwe umekufa bila kusoma Qur'ani. Hilo ni tatizo kubwa sana. Mimi kwa ufupi wa maneno yangu, uongea hata mashavu ameshakwisha, mashavu yameshachoka haya, basi ninaongea kiujanja ujanja. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, soma Qur'ani bwana, soma Qur'ani bwana. Mimi mzee wako mpaka leo ninasoma kwa kina Harubu hapa. Soma ndugu yangu inshallah.
Shukran sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani.
Naam.
Leo hii tumefika na kuonana na shekhe wetu huyu Sheikh Said bin Sheikh Ramadhan Mnyani.
Allah Allah.
Alhamdulillah, tumefika hapa madrasati
Saghiratul Islamia.
Saghiratul Islamia ndani ya Buguruni kwa Maruzuku.
Naam. Marzuku. Naam.
Kuna changamoto nyingi sana amezieleza. Mimi na wewe tushikamane kwa ajili ya kulitafuta jengo hili, kheri hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufungulia, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa na atatuandalia yale ambayo ameandaa kwa wale ambao watakaofanya ujenzi wa mambo haya ya kheri inshallah. Basi mtazamaji wa kipindi hiki, kihakika tujishughulishe na Qur'ani mpaka watu watuhitajie hata tukiondoka. Hili ni jambo kubwa sana. Na hapa pia kuna vitu baadhi ya watu hawataki kujishughulisha na Qur'ani kwa sababu wao ni wazee. Ili unalizungumziaje pia?
Tuchukue mfano hai katika mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe Mtume ana umri wa miaka 40.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Qur'ani hiyo hiyo inatueleza Jibril ndo aliyokuwa mwalimu wa kumsomesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa pima mwenyewe umri huu, ndo anaanza kufikishiwa ile Qur'ani na kupewa huo utume. Na tunaambiwa ndani ya Qur'ani Suratul Najm kwamba allamahu shadidul quwa, kwamba Jibril ndo aliokuwa akimsomesha, ni mtu mwenye nguvu akimsomesha.
Fundisha.
Sasa wewe mtume anaanzia miaka hiyo, baki sasa masahaba waliokuja kujifunza kwake baadaye walikuwa na wengine wameingia kwenye Uislamu ni watu wazima, wana familia zao, lakini walijua Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wewe leo una miaka 50, una miaka 60 unasema haiwezekani? Hapana, inawezekana, kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, kwamba Qur'ani tumeiwepesisha. Kama ahadi ya Mungu ni hiyo, ukijifunza hata kama ulikuwa na umri gani utajua tu.
Haya ni maneno ya nasaha hayo ya kufikie wewe mzee, uwe mwanamke uwe mwanamme. Usiangalie umri ulionao, jifunze Qur'ani, kitabullah, ambacho tunaamini kitakuja kukutetea siku ya Kiyama, na lakini kitakutetea ilhali ulikuwa ukikisoma vizuri.
Naam kabisa. Naam. Sio unapwaga unavyojua wewe. Zifuatwe taratibu.
Okay. Utaratibu lazima ufuatwe katika usomaji wa Qur'ani, na ndio maana ZBC2 wakaamua kipindi cha Jifunze Qur'ani ni lazima kiwepo.
Naam. Naam.
Na walillahi alhamdu, kwa wewe kutufuatilia na kutoa maoni yako, kuna mengi yatakuwa yakikujia kila siku, kila baada ya muda yatakujia kutoka hapa hapa ndani ya Jifunze Qur'ani. Basi tumetoka kumwangalia huyu bingwa ndani ya The History katika siku ya leo, Sheikh Yusuf El-Bahtimi, Sheikh Kamil Yusuf El-Bahtimi.
Naam. Kamil Yusuf.
Basi mpaka wakati mwingine, sisi hapa hatuna la zaidi ya kukuaga wewe mpaka wakati mwingine. Usikose kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Namba ya ushauri, maoni ni hiyo hapo.
Naam.
Basi yawezekana tu labda akutajie imamu, unaweza ukaichukua pia.
Namba yetu kama unavyoiona hapo, hii ni nambari ya Voda, ni 0765 58 68 68. Kwa namba hiyo unaweza ukanitumia ujumbe hata kwa njia ya WhatsApp, lakini pia unaweza ukatoa maoni, unaweza kutuuliza maswali kupitia namba hiyo, lakini unaweza hata ukanipigia ukaniambia, mwalimu, hebu nisikilize.
Naam.
Wakati mwingine usione tabu napokuambia nipigie baadaye, kwa sababu wakati mwingine nakuwa darasani, wakati mwingine nakuwa msikitini. Kwa hiyo siwezi kupokea simu ya mtu kusikiliza chochote, lakini taimu nyingine ukinipigia naweza sasa nikakwambia hapa nipo vizuri, nisomee nikusikilize. Kile tunachokiona labda kina tabu kwako, tutakueleza na kukukumbusha na kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.